Na nilianza kuzungumzia na kujikita haswa kwenye somo hili la utendaji, kujikita katika maeneo mawili. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la zile huduma tano ambazo Yesu Kristo alitoa kwa ajili ya kanisa, ambao nikimaanisha mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Lakini pia nikazungumza kwa habari ya vipawa au karama za Roho Mtakatifu, na katika series ya kwanza, katika ile rekodi ya kwanza nilizungumza habari ya roho ya unabii. Ni roho ya unabii nilizungumzia kama ni kipawa, ni moja ya kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini vile vile nikazungumzia na kugusia habari ya ofisi ya unabii. Kuna mambo tuliangalia katika ile somo la siku ya kwanza, na mwendelezo wa siku hii leo ya pili nitajikita baadhi ya sehemu katika hii roho ya unabii au katika eneo la kutabiri, iwe ni kipawa au iwe ni ofisi. Tutaangalia namna gani tunavyohusiwa kwa habari ya kutokuacha kutumia roho ya unabii. Pia tutazungumzia habari ya kutamani kutumika katika ofisi ya unabii na vipawa vingine, lakini tutafoka sana kwenye unabii. Na tutaangalia pia namna ya kuchochea, jinsi ya kuchochea vipawa au karama ya unabii na vipawa vingine vya Roho Mtakatifu, na namna ya kuwa na discipline kwa habari ya tunavyotumika katika sehemu zetu za nafasi ya ofisi Mungu alizotuweka, kama zile sehemu tano za huduma au vipawa Mungu ameweka ndani yetu. Lazima kuwe na discipline. Jambo lote ambalo linafanya tenda kazi, lazima kuwe na utaratibu ya utendaji wa kazi wa hilo jambo. Kwa hiyo nitaanza kuzungumzia kwa habari ya kutamani. Mtume Paulo ameandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza, wa tatu, wa tano, mstari wa 39 na ule 40. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 14 amezungumza kwa habari ya kutamani, kuvitamani vipawa vya Roho Mtakatifu. Baada ya Roho Mungu kufanya makao na kujazwa ndani ya mtu, tayari kuna full package ya hivyo vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini namna vinavyolipuka na vinavyofanya kazi, lazima kwanza mtu awe na shauku, lazima mtu atamani ndani yake. Kutamani ni moja ya msisitizo ambao tunasisitizwa kama sisi mwili wa Kristo, kama kanisa. Tunapotamani vipawa ndivyo Roho wa Mungu anavyolipua na kuvifanya viweze kufanya kazi ndani yetu. Lakini sio kutamani tu, lazima tuwe na maarifa nayo. Lazima tuwe na maarifa nayo namna ya kuvitumia. Ndio maana nipo hapa kuwa sehemu ya kutazamisha 1 2 3 ABCD za namna gani ya kutumika katika hizi vipawa au katika hizi huduma Mungu alizotupa. Biblia inatuambia kwa habari ya kuto kupuuzia, kuto kuacha. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 anasema, usiache kutumia karama ile iliyoko ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Mtume Paulo anamwambia Timotheo na analiambia kanisa kwamba usiache kutumia kile kipawa ambacho ndani yako kilipoanza kufanya kazi. Wazee au watumishi wa Mungu wanapoweka mikono juu ya watu kanisani, yule Roho wa Mungu aliyojawa ndani ya mtu husika au watu husika anasababisha kutibua vipawa fulani ambavyo vilikuwa vimejificha ndani vikaanza kufanya kazi. Yoyote anayepokea neema ya wokovu au kipawa cha neema ya wokovu na kumjazwa Roho Mtakatifu, tayari anakuwa na ile full package ya vile vipawa vya Roho Mtakatifu au utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo kwa kuwekewa mikono na kwa kutamkiwa kwa unabii, vipawa vinafufuka, vinakuwa activated, vinakuwa vinafufuliwa viweze kufanya kazi. Kwa hiyo Mtume Paulo anamwambia Timotheo na anaambia watu wengine na vijana haswa katika mwili wa kanisa, usiache kutumia, yani endelea kukitumia kile kipawa ulichotabiriwa na kuwekewa mikono na wazee. Ila kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha ukichochee karama ya Mungu iliyoko ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Mtume Paulo anamwambia Timotheo na anaongea kanisa kwamba usiache kuchochea, yani usiache kukitumia hivi vipawa vya Roho Mtakatifu au hizo ofisi tunazokuwepo nazo katika zile huduma tano. Kwa kadri unazidi kuzitumia au kwa kadri unazidi kuwa active kuzitendea kazi, ndivyo unaendelea kuwa matured, unaendelea kukua na kukomaa na kupata uzoefu zaidi kuna ile eneo ambayo Mungu amekuitia au kuna kile kipawa au karama Mungu amekuitia. Unapokaa kimya hukitumii, kinalala. Unapotumia kinazidi kuwa active katika utendaji kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tusiache kukichochea kile kipawa ambacho Mungu amekiibua ndani yetu, aidha kwa kuwekewa mikono au kwa kutabiriwa. Tunaona pia katika eneo la nidhamu, eneo la discipline. Eneo la discipline, utendaji wa karama ya unabii na karama pia nyingine. Unabii sio kwa ajili ya kubashiri mambo ambayo Mungu hajasema. Wako mitume, wako manabii na watumishi wa Mungu wengine makuhani ambao Mungu aliwakataza, aliwaambia wafanye hivi, lakini wakajikuta wanawatabiria watu kwa sababu wameongwa fedha au wameongwa kitu fulani. Wanatoa unabii ambao Mungu hajataka watu wasikie. Wanazungumza watu habari ambazo sio Mungu anataka watu wasikie, na inatokana na tamaa ya fedha, tamaa ya vitu. Unakuwa conditioned na watu, unatengenezewa mazingira ya kusema kitu ambacho Mungu hajakisema. Kuna watu wengi leo wanazungumza habari ya siasa, habari ya viongozi, habari ya mipira, vitu ambavyo ndani yake hakuna utukufu wa Mungu, wala sio Mungu amekusudia. Mungu hana ushabiki wa chama fulani, Mungu hana ushabiki wa timu fulani ya mpira, kikundi fulani cha mpira. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini kuna wakati anaweza akazungumza, na akizungumza utaona kuna ishara. Anaweza akazungumza kwa habari ya taifa, kwa habari ya nchi, kwa habari ya amani, kwa habari ya usalama, akazungumza kwenye kinywa cha nabii, lakini katikati yake hakutakuwa na ule upinzani, ile hali ya kushindana kati ya chama hichi au chama hichi au upande huu au upande huu. Mungu anapozungumza anazungumza general kwa watu wake aliowaumba, lakini akiashiria kuwa na amani, akiashiria kuwa na utulivu, akiashiria kuwa na upendo na mshikamano. Unabii wote ule ambao unaweza kuleta confusion, hali ya mafarakano, hali ya kutarafikiana, hali ya magombano, sio unabii unatoka kwa Mungu. Unabii wote ambao unadhalilisha hautokani na Mungu. Kwa hiyo kuna discipline, kuna nidhamu ya unabii. Na unabii ambao haumtukuzi Mungu, haumtukuzi jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 14 inasema Roho Mtakatifu atapokuja atashuhudia, atamshuhudia Kristo. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba kila ambacho kinachoongoza kwenye vinywa vya manabii au katika namna ya ofisi ya unabii au kipawa cha unabii, tuone kinamtukuza Kristo, kinampa Mungu utukufu na sio wanadamu. Lazima kimpe Mungu sifa na utukufu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 mpaka wa 20 inazungumza habari ya kuwapima na kuwaona watu kwamba unabii wanaofanya katika kama eneo la kipawa au eneo la ofisi kama unatokana na Mungu. Anasema mtaangalia, mtaona kupitia matunda yao, lifestyle watu wanaoishi, namna wanavyo behave, namna wanavyo interact na watu, utajua kwamba utabiri huu, unabii huu, je, huyu mtu ni watokana na Mungu au anatokana na familiar spirit au roho nyingine. Lakini pia unabii upo kwa ajili ya, lazima uambatane na neno la Mungu. Hakuna unabii au ufunuo Mungu anaweza kauachilia ambao unapingana na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mwongozo, ndio amri kuu ambayo tunaongozwa nao, ni katiba yetu ya kiroho katika utendaji wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna watu ambao roho za utambuzi, wasoma nyota, waganga, wabashiri, walozi, wachawi, wanaweza wakatabiri na vitu vikawa ni fasaha, wakiongozwa na roho nyingine, wakiongozwa na ufalme mwingine na madhabahu na miungu mingine. Basi unabii wote ule unaotolewa lazima tuupime kupitia neno la Mungu. Kama hauendani na neno la Mungu, basi tuweke pembeni, kwa sababu hata waaguzi na waganga wa kienyeji wanaweza wakasema mambo ambayo ni kweli yanatokea kwenye maisha ya watu. Lakini vile vile lazima unabii utoe nuru, utoe mwanga, ulete tumaini, ulete upendo, usiwe na machafuko, usiwe na hali ya giza, usiwe na hali ya sintofahamu. Na mara nyingi sisi watumishi wa Mungu tunatumia hii ofisi ya unabii au tunatumia hichi kipawa au karama ya unabii kama sehemu ya kutuongoza. Tunamwona Agabus. Agabus alikuwa nabii katika kanisa la awali.
Wakati wa Mtume Paulo katika Matendo ya Mitume sura ya 20, Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 22 na 23, tunaona Biblia inasema basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Katika utendaji wa Agabus nabii pamoja na Mtume Paulo, alimfunga mambo yatakayomkuta mbele katika utendaji, katika utumishi, lakini alimtahadharisha baadhi. Kwa nini Roho wa Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu anaona akitufungulia yote yatakayotukuta mbele katika utumishi, yamkini tunaweza tuka give up. Alipookoa wana wa Israeli kupitia mkono wa Musa ambaye ni nabii rafiki wa Mungu, hakumuonesha matatizo, changamoto atakutana nazo barabarani. Yeye alimwambia tu, nitawaambia ninawaokoa, nitatembea na nitaambatana nao na nitawaingiza katika nchi yao. Yanayoendelea katikati hapo hakuambia. Ni kama nabii Agabus pamoja na Mtume Paulo hawakuweza kufunuliwa yote, walifunuliwa baadhi, lakini yale ambayo mateso watakayokutana nayo katika kazi mbele, Roho wa Mungu hakuwaongoza na kuwafunulia na kuwaweka dhahiri. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa hekima, sio yote anayoyafunua, kwa sababu anajua sisi ni wanadamu, kuna wakati tunaweza tukakata tamaa au tukaingiwa na ile hali ya hofu. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 11 Biblia inasema, alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu wasema hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Alikuwa anajitolea unabii, anazungumza yale ambayo watu wa Yerusalemu watakaofanya kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anafunua yale ambayo yatakayotokea kwa mbele au yale ambayo yanatokea mbele yetu katika jamii iliyotuzunguka, ikiwa ni sehemu ya utendaji wetu sisi wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu au kazi ya Mungu. Tunasoma katika vitabu, katika Biblia kwamba kuna Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 32 na ule mstari wa 40 kwamba roho ya unabii uheshimu manabii. Anapokuwepo nabii, lazima yoyote mwenye roho ya unabii atambue uwepo wa nabii katikati yetu. Kwa hiyo kuna ile hali ya kutambua na kujua na kuheshimu na kuwa na ule utaratibu katika utendaji wa hivi vipawa Mungu aliweka ndani yetu, hizi karama za Roho Mtakatifu na hizi huduma Mungu alizotupa, especially katika eneo la unabii. Roho ya manabii huwatambua manabii, na kuwe na oda, kuwe na utaratibu katika kutabiri.